I will make you my second wife when you do as I instructed you. Kill Julius. Julius nani?
Nitakupiga.
Si tukuongelea kwa nyumba basi.
Kwa hivyo hata mimba umebeba si yangu. Mama Raya.
Can talk. Can talk.
Don't babe me. Don't babe me. Let me live. Maisha yako yote enda umalize na huyo MCA. Nikwambie simu nibaki na.
Hapana, tunaweza ongea sasa, unajua.
Hatutaongea.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Hey, wazito, habari zenu?
Salama sana.
Mko salama?
Poa?
Kidogo kaa sijui kaa naweza ongea na nyinyi. Mimi naitwa Sam eh.
Yes.
Yes.
Kidogo nilikuwa natembea tembea huku nikitafuta watu wenye wanaweza nisubscribe kwa channel yetu ambayo inaitangwa Eastern TV. So naambia tu watu wachitoe simu zao wanisubscribe. Hii si zawadi, ni venye nimepatana na mtu pale ana
Nilikuwa karibu kuomba.
huku na venye maembe ziko, mimi hata nimepatana msee mwingine pale anauza 10 bob, nikasema ninunue hii moja at least ndio nijibambe bambe nikule nisikie hata nyinyi maeneo huku venye pia mnasikia.
Fanya vitu.
So tunatembea, tumekuwa maeneo ya Murang'a, sasa tuko hii maeneo, tunaambia watu watusubscribe kwa channel yetu na because we are a road to 500,000 subscribers. So tukasema tuongeongee na kila mtu. Kwani mnanishuku? Na mkiniangalia
Wewe ni mtu
Si lazima tukujui.
na cast. Unajua mi I'm honest and direct to the point. Unajua mi sitaki ku beat beat around the bush. Alafu pia nimeona huku kuna mabuilding nzuri nzuri kama ile nyumba.
Hata nilikuwa naambia mama place ya kuanga tu vibe kabisa.
Okay. Oh, hata nyinyi mnaishi huku? Mnaishi hiyo mtaa?
Ah, tulikuwa tuwapita njia tu.
Oh.
Tunaelekea mahali.
Okay. Saa mimi naomba tu subscription.
Yes.
Alafu ninyi naona ni watu ambao mnasikizanga sana na siwezi taka juu mlikuwa karibu kuniomba hii. Ni vizuri niwaambie what I do. Mostly sisi tunaenda tukiongea na watu kwenye barabara na tumekuwa tukitafuta watu tunaitanga ambassadors for the longest time ever.
Yeah.
Na najua maybe naweza kuwa nimekiuka ama nimepita nini nimeingia sana kwa privacy yenu, but mostly wanga tunaweka kamera na mtu ambaye ako na kamera kule ana record. I know mko mna expect hiyo, but napenda kuambia mtu juu kuna mtu hapendi kurekodiwa, mwingine anapenda kurekodiwa. Tuna rekodi sababu tumepatiwa, kuna watu ambao wako Germany, wako US, wametupatia gifts tuende tukiaward watu, na pale niliona mmeshikana venye tumekutana hivi, mmeshikana mkono, na sijui kwa uzuri tu niwaulize what are you, friends, sister na brother, ama nyinyi mko category gani?
We are couples.
Couples.
She is my wife.
Yes.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Acha nikwambie bro, unaona kupata mtu mwenye anajivunia akisema she's my wife, madam, you must be lucky, very lucky.
Yeah. Of course.
So mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Miaka 7.
7 good years.
Yeah.
7 good years.
Oh, congratulations. Ukipata mtu mwenye ana cooperate, mimi nasemanga zawadi ambazo tuko nazo hatutaki zipite watu. So naambianga watu, hii zawadi ambayo niko nayo ndapatia mtu yoyote mwenye ndaona ako roho safi. Tuko na 10,000 ambazo tunapatia wasee. Mtamind nikiwa record? Mtamind? Sababu kuna mtu ambaye ana record na kamera. Mko sawa nayo?
Tuko sawa.
Yeah.
Mko sawa?
Yeah.
Tuko sawa.
Oh, so unajua ningewa record kama sijawaambia ingekuwa tu ni vita.
Umetuambia before.
Umesema unaitwa nani bro?
I'm Julius.
Julius. Na wewe unaitwa?
Judy.
Judy.
Yeah.
Si tukaribia pale niwapatie hii 10,000. Nataka kuuliza, tunauliza tu watu, this is our first time kuland hapa kwa hii mtaa na nimeona tuko na common goals za kutafuta kuishi kwa mtaa kama hii. Unaona? That is the first qualification. Unaona? Niwapatie 10,000 lakini kwa tuna maswali kidogo, siri ya kushikana hivyo. Eh? Siri imekuwa ni gani? So tukaribieni pale kidogo tuongeongee. That is if you don't mind. Julius. So umesema mmekuwa together for how many years now?
7 good years.
7 good years.
Yeah.
Wow. Madam, wewe unaendanga ukitangaza mzee wako ukisema he is my husband.
Yes.
Tuko sawa hapo? Huyu ndio jamaa wetu anaitwa Jesse ambaye tuko sawa? Karibieni tu sababu ni vizuri muonekane mkikaa vizuri. Tuko sawa hadi hapo? Huyu anaitwa Jesse.
Yeah.
Mostly we normally record sababu tunapenda kuuliza tu maswali. Na studio zetu za Nairobi tuko na wakati ambapo we are looking for people ambao tunaweza kufanya wakuwe ambassadors. Mr. Julius, nimesikia umejiita Julius. Umetuambia unaitwa Julius. Na nani?
Judy.
Judy. Judy, kuuliza, umesema 7 years.
Yes.
Hii 7 years ambao mmekuwa pamoja, unajua napenda, nimeona nyinyi watu ambao mko very straight. Venye tu mmesema hata mimi niko straight. Nishikie tu hii maembe, eh? Nishikie tu hiyo.
Hii imekuwa yangu.
Hiyo nimekuambia unishikie ukiqualify, the first thing ni hiyo, na si kitu ya free by the way. I'm giving out people 1 2 3 4 5, alafu nakutumia another 5000, eh? Inakuwa 10,000. Nimesikia ukiniambia unaitwa Julius. Na ninyi mnaonekana 7 years, pengine tu kuuliza kwa heshima, sitaki nikae ni kama nakuwa na wakosea. Hii 7 years, familia, kuna familia?
Yeah.
Tuko na familia.
Watoto wangapi sasa?
Moja.
Mtoto mmoja?
Yeah.
Nikuite mama nani?
Mama Raya.
Huyo ni kijana.
Kijana.
Kijana anatoka kwa baba ama excuse. Kijana anatoka kwa mzee ama inatoka kwa ni ya mzee?
Kijana ni ya mzee.
Wow, congratulations Baba Ryan. Nimeuliza hivyo sababu nilikuwa nataka wakati naongea na watu napenda kutumia majina za heshima. Si vizuri nikutana na wewe nikuite Judy ama nikuite Julia. So Baba Ryan, pengine kwa mtu ambaye tusimame hapa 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 hivi.
Yes. Songa.
Acha nisimame hapa nikuwe mrefu kualiko kidogo. Na yeye Judy usimame hapa hivi. Watu ambao ni vibe sana hapo hivyo. Good. Ningeomba nikuwekea hii microphone because hii nafasi ya kuwaleta kwenye studio yetu inatakanga usikike kwanza, maneno yote inasikika. Sasa unamwekea, unajua unaweza mshika, unaona venye unaniangalia?
Takupiga.
Sitaki nisikie kofi, nimweke wapi ama
Acha nimweke. Hii imekuwa yetu, shika. Hii hatutampea.
Okay.
So, acha nikuweke.
Ako unaweza mwekea. Usikie venye nimeambiwa utanipiga. Acha nikuwekea.
Napigwa.
Hiyo sina shida nayo. Acha niulize.
Yeah.
Many people saizi kwenye nimesimamisha watu wengi sana hapa. Na hakuna mtu ambaye amekuwa akikubali kusimama.
Okay.
Simamisha mtu anakuangalia vibaya, unasimamisha mtu anakisikia kwamba kuna mambo ya TV, mwingine anakulenga. But nyinyi you are the lucky people ambao mtafanywa mkuwe ambassadors wa Eastern TV kuanzia leo. But niko na maswali tu kidogo nilikuwa nataka kuuliza.
Yeah.
Sijui mtaichukulia aje, but niko na maswali mawili matatu hivi. Umekuwa pamoja for 7 good years.
Yeah.
Yes.
Bro, challenges katika ndoa ni kama gani?
Challenges za katika ndoa. Unajua ndoa ni kupanda na kushuka.
Ni kweli.
Kuna kuvumiliana. Siwezi sema ndoa yetu ni perfect.
Aha.
Yes. So tumekuwa na challenges mingi, but tumekuwa tukikaa chini, tukikosoana, tunarudiana tu vizuri. Yes.
Yeah, but Mama Ryan, maybe unajua mzee nimeona anatupigisha chenga hivi.
Yes.
Hataki kutuambia challenges ni gani, but wewe unaweza highlight maybe some of the things zenye mshaikosania.
Okay.
Mkichoka na maembe mnaweza ni mama ishakuwa yenu.
Hapana, hii nayo siwezi kuchoka.
Mimi na mimi sikuangi mchoyo. Maembe nayo ndawapea. Unajua maembe saizi ziko Kenya, maembe ziko mingi.
Hii nayo siwezi choka nayo.
Baba Mama Ryan, challenges ambazo maybe you remember, zile ambazo unakumbukanga zinakuanga ni kama gani?
Yes. Okay, challenges ni mingi. Like kuna time tu tunakuja tunakosana, but tunakaa chini, tunasolve na tunarudia tu maisha yetu ya zamani. Yeah.
Oh, makosa kama gani hivi? Kwani mnaogopa kuanikana? Eh? Ama bado mjani trust? Eh?
Hatujakutrust lakini okay. Sijai mpata akicheat, amekuwa tu loyal kama tu mimi.
Oh.
Yeah.
Awesome. Yes. Kwanza ukisikia mtu mwenye anajiongea, eh? Kwani umejiinclude hapo kama tu mimi? Kwani mtu anajipea sifa?
Kama tu mimi.
Eh?
Si ni ukweli?
How old is Ryan? Ryan ako na miaka ngapi?
Miaka 5.
5 years.
Yes.
5 years.
Bro umelea. Hey, congratulations. Congratulations. Congratulations.
Thank you.
Nataka kuwapatia 10,000.
Okay.
10,000 Mama Ryan, utafanyia nini?
Okay, tunaweza kaa chini tuseme si ni 10,000, tuchukue kama 5,000 aendee mzigo Gikomba, kuja ongeze stock, aendelee na biashara. Hizi zingine si tuko na matumizi yetu kama familia.
Okay.
Yeah, tunatumia hapo.
Oh, nimesikia uendea mzigo Gikomba. Bara unafanyanga nini? Biashara gani?
Mimi ni Hustler Gikomba, nauza nguo huko.
Oh, awesome.
Yeah.
Job ikoaje? Gikomba? Kuna wakati mwingine mnachoma huko. Na wakati mwingine hata mnafikanga mahali mnakuwa hata huko hata hakuna kazi mwingine. Challenges ni gani pale?
Challenges za kazi ni season. Yeah, like kama saa hii January tumekuwa na changamoto sana juu watoto ilikuwa season ya shule.
Oh, kuna season ya Sikia ati changamoto na December mlitugonga, ulikuwa unaendea nguo ya 100 unaambiwa ni so 5, eh?
Sasa umesikia season imekuwa challenge kwetu sana kama wauza nguo.
Sasa hii imekuwa challenge. Okay.
Sasa hii imekuwa beneficiary kwa watu wa shule.
Oh, shule sasa unakuta uniform zinanunuliwa.
Zinanunuliwa, sisi zetu hizi masweta zetu mtumba.
Zinalala hapo, lakini hatuchoki na biashara.
Disemba niliingia Gikomba. Ulikuwa unaingia hivi unapatana na mzee.
Yes.
Anakuambia kama ununui si ukae. Kiburi mnatoa wapi bana?
Upite tu.
Kwa biashara mnatoa wapi?
Hiyo ni mwezi wa pesa bana.
Eh?
Hiyo ni mwezi wa pesa.
Utatoa 600 na nguo saizi najua naweza ipata na 100. So challenges ni seasons, eh?
Yeah.
Unakuta season iko chini, wakati mwingine iko juu, lakini sasa hii mko chini.
Iko juu. Sasa tuko chini.
Lakini biashara inaendanga hivi, kuna wakati inapanda.
Yeah.
Desemba ndio mngevuna juu hiyo ilikuwa time ya hata si double.
Imeshuka.
Ilikuwa triple. Kuna wakati tulienda na huyu jamaa wangu Jesse pale kutafuta nini kiatu.
Yeah.
Yesu utapata kiatu, lakini ile bei yenyewe kiatu inauzwa mpaka wewe mwenyewe unashtuka. So mnauzanga nguo pamoja Gikomba?
Hapana, but kuna time naendanga namsaidia.
Okay.
Yeah.
So unafanyanga nini? Ama nikusaidia mzee?
Ndio. Namsaidia.
Msaidia
Si unajua niko na mtoto, nabaki na mtoto nyumbani. Yeye si ako job. Alafu sinafanyanga kama secretary wa boss wangu. Yeah.
Bro, uko na bahati na mtu ambaye anaitwa boss. Okay, unafanyanga specifically as a secretary?
Secretary wa MCA.
Kwa MC?
Yes.
Waambie watu waambie Kenya inaelekea wapi. Usiongeleshe. Unafanya kwa ofisi ya secretary?
Yeah.
Tuta expose ni MCA gani ambao unafanya kazi, but uongeleshe bana.
Yeah.
Tunaumia.
Okay. Nitafanya hivyo.
Tunaumia. Nyinyi ndio unajua, nyinyi ndio wenye pesa. Nyinyi ndio mnakuta mnakula ile pesa ambayo iko pale. Eh?
Hatukuli sana.
Lakini mnakula.
Lakini tunakula.
Mnakula pesa.
Sitaki kusema hatukuli.
So umefanya pale kwa muda gani sasa?
Okay, nimefanya like 3 years.
3 good years.
Yeah.
Wow, interesting. Compatibility hapa naona kuna mtu wa nguo. Madam, nyinyi wawili nani anapata pesa kuliko mwingine?
Yes.
Tuongee ukweli. Bro ni nani? Huyu anafanya kwa ofisi ya MCA na wewe unauza Gikomba.
Gikomba.
Ni nani anapatanga?
Naweza sema pesa yangu iko juu juu ya kila siku. Siwezi kosa pesa.
So yeye yake ni monthly.
Yeye tunangoja monthly ikifika inaingia kwa deni.
Si nini? Nyinyi mnapatanga pesa mingi sana kuku.
Si ndio?
Ha?
So yake ni ya kila siku.
Yake ni ya kila siku, lakini yangu lazima ningoje end month.
Lakini Mama Ryan. Mama Ryan, mmegawana aje duties kwa nyumba? Ni nani ananunuanga chakula, ni nani analipanga rent?
Si ni yeye.
Anafanya nini?
Anafanya, analipa rent, analipa stima, maji.
Na wewe?
Mimi namsaidianga.
Unamsaidia kulipa hizo vitu. Nikuulize. Okay. Pesa zako saa hizi tuongee ukweli. Pesa zako. Pesa zako zinakuwa za kufanya nini? Unajua wanawake wanakuwa na mchezo sana.
Kabisa.
Pesa yao ni yao, lakini yako
Si ndio? Yake
Ni
ni yako.
ni yetu.
yake.
Why do you behave like that? Kwa nini mnakuanga hivyo?
Sisi tunakuanga na mahitaji mingi kuliko yeye.
Gani?
Gani sasa?
Si unajua? Sasa si lazima mimi niende nitengenezwe nywele, nivae smart.
Gani? Na hata sisi ni lazima tunyolewe. Tena sisi lazima tunyolewe hadi jezi.
Ha?
Hata si unyolewa.
Yeah.
So
Nyinyi mnanyolewa na pesa kidogo, sisi tunashukwa na pesa mingi. Huwezi sema naenda kushukwa na 50 bob ama 100.
Boy child anaumia. Kuanzia leo ndakuwa natetea boy child.
Leo.
Kuanzia leo ndakuwa natetea.
Ay, ay, ay.
Mimi sitaki kuwakalisha hapa. Mlikuwa mnaenda shughuli gani?
Tulikuwa tunaendea nguo zingine kwa fundi, tumesimamia harusi ingine Saturday.
Oh.
Sasa tunaendea nguo, tumesimamia harusi.
Mnasimamia harusi? Na nyinyi mlifanya harusi sioni pesa.
Sisi
Mnasimamia tu maharusi za watu.
siko ubaya.
Mnasimamia tu maharusi za watu, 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 watu tu ndio mnasimamia maharusi.
Ndio.
Yetu pia iko kwa process
Ya ku
kuwed each other.
So mnasimamia harusi Saturday.
Yeah.
Saturday.
Mlikuwa mnaendea nguo? My friend, si mko na dream.
Maisha lazima kuwe na dream.
Lazima.
So mimi sikuwa nataka kuwakalisha hapa. Nilikuwa nataka kuwapatia gifts ndio watu wakuwa wakienda shughuli zao. But kabla tufike hapo, nilikuwa tu nataka kuuliza. Kuna watu hufika mahali mnasema uanga mnakaa chini na mna solve mambo zenu za mkikosana. But kuna mtu ako pale na already ashachoka na mambo ya mapenzi. Mnaweza taka kumencourage ni sababu ako hapa. Songa hapa hivi, songa hapa hivi. Ongelesha huyo mtu. Kuna mtu ambaye ako hapa na ashachoka na mapenzi. Mnaweza taka kumencourage, mwambie nini?
Okay. Kikwangu mimi nitapenda kuambia,
Hebu kwanza niwamulike vizuri. Nataka muencourage huyo mtu. Muencourage huyo mtu. Haya, tuencourage huyo mtu. Tuencourage huyo mtu.
Nataka nimwambie ndoa na maisha kitu ingine challenging sana.
Endelea, endelea tu.
Sasa ni kuvumiliana tu, vile si pia ni kuvumilia.
Hata kwetu hatukwangi perfect. So kama kuna issue tu kwa nyumba, ningeomba wanaume wenzangu wasikuwe na solution nyingine ya kuharibu, lakini wakuwe na solution ya kutengeneza.
Okay.
Yeah, like bibi akikukosea, as I used to do, unamuita, unamweka chini, Mama Ryan, hapa na hapa na hapa, kuna ukweli yote unajua, tunapata, tunaongeana, tunaelewana, tunaisolve vizuri. Yeah, so maisha haitaki kelele mingi saa hii. Yeah.
Oh, interesting. Really interesting. So mtu ambaye amechoka kwa ndoa sana na mtu wake, wanakaa chini, wanaongea na story inaisha.
Mnakaa tu chini mnaongea.
Wana solve.
Niulize Mama Ryan,
Yes.
Yes.
hapa kuna mtu ambaye anakutazama hivi sasa. Na director, nataka uzoom hiyo uweke vizuri, hao watu waonekane. Unaona venye wako smart? Wakae tu vizuri, eh? Wakae vizuri. Zoom out kidogo, usizoom sana uharibu maneno yote. Nataka mkae vizuri kwenye TV. So niulize, kuna watu wanauliza, nyi watu mshaikosana?
Yes.
Ah.
Ile wacha na hii ati oh nini ya juju. Ile ya serious.
Bro, tumekosana.
Hiyo ni kawaida.
Makosa kama gani?
Tumekosana.
Unaweza kumbuka makosa moja mshaikosana nayo?
Yeah.
Kama gani? Zile vitu ambazo unakumbukanga.
Vitu. Tushaichitiana, tukakaa chini, tukaongea, tukazungumza.
Ni yeye nani alikuwa amecheat nyi wawili?
Mimi.
Ulikuwa umecheat na nani?
Hiyo ni ya kitambo, si ya saa hii. Si ndio? Lakini hakuna haja tuseme tulikuwa tumecheat na nani.
So alikuwa asha kucheat?
Alisha ni cheat.
Amekucheat na nani? Na nini? Ilikuwa kuhusu nini?
Kwa tu.
Tulikuwa in a relationship, bado hatukuwa tumeoana.
Oh, ah. Yes, mtu anakuanga na watu wengi.
Yeah. Si unaona?
Mlikuwa, oh, kuna mtu ambaye ulikuwa una flirt na yeye bado akikudate.
Yeah. Yeah. Sasa yeah.
Yeah.
Sasa ikafika ikakuwa amekasirika, amejam, nataka kuniacha. Ndo tukakaa chini, tukaongea, tukamaliza.
Na kutoka hiyo time mshai cheat tena?
Hapana.
Bro, ushai cheat wewe?
Ai, sijai mcheat.
Mlipigana? Kwa wakati ulipigana?
Hatukupigana.
Ah, ah.
Vita iliisha bana. Vita iliisha.
Vita iliishia wapi lakini, eh?
Vita iliisha bana.
Iliishia wapi vita?
Haya, wale watu wa zamani. Yeah.
What are some of the things zenye zinafanyanga, sababu nimesikia umesema kwamba kuna wakati ulicheat na akajua na mka solve maneno yenu. Vitu ambazo zinafanyanga mwanamke ana cheat inakuanga nini?
Like kama for example mwanaume akupei attention, hiyo ni lazima utacheat.
Utaenda kutafuta mahali unapata attention.
Eh, aya, like kama akulipii bills, lazima utafanya nini? Utatafuta mtu akukulipia bills.
Oh.
Unaona? Like mimi nikuja nimwambie nataka kwenda salon, aniambie hana pesa. Mimi siwezi kaa kama sijasonga. Lazima nitaenda nitafute mwenye atanilipia salon.
Atakusaidia lipia salon. Na wewe unalipa pia.
Eh. Eh.
Lakini hiyo msha solve maneno yenu.
Hayo tulisolve ikaisha.
Yeah, tusha solve na tukamaliza.
Bro, dem amekuwa honest.
Sasa tuko sawa.
Amesema kwamba ashai cheat. Hapa tuongee ukweli. Unajua kuna mtu ambaye anakutazama sasa na anakuona.
Yeah.
Wewe ushai cheat kwa maisha yako?
Mimi kwa maisha yangu sijai mdanganya.
Hujai mcheat.
Yeah.
Niulize, tuongee ukweli. Mama Ryan, hii wakati ambao mmekuwa pamoja, leo usikie that mzee wako ako na kamtu kule nje, unaweza fanya nini?
Yes.
Kadem tu kengine apart from wewe, unaweza fanya
Naweza kasirika. Lakini sitakasirika nimpige ama nimteteshe.
nini?
Namuuliza iko hivi, yeye ajieleze. Lazima nimpe time pia yeye ajieleze. Labda si venye nafikiria.
Okay.
Unaona?
Oh.
Yeah.
Baba Ryan, leo usikie alicheat, wacha yenye alicheat na mkaongea.
Yes.
Usikie, sisemi amecheat. Sisemi ati amecheat, but napeana example. Leo usikie kwamba amecheat, unaweza fanya nini? Usikie tu ako na kamtu kengine kule nje, unaweza fanya nini? Pengine amerudia ile tabia yake ya kitambo. Sijasema mama ati umecheat saa hii, but ijulikane amefanya kitu kama ile ya kwanza, unaweza fanya
Ita depend na vile nimeijua.
nini?
Niki face to face niwapate ana kuna huyu jamaa, nita react. Lakini ile ya kusikia maneno za marafiki, sijui Mama Ryan huwa anafanya hivi na hivi, nitamkalisha chini muulize, tuongee na yeye.
So mambo ya kusikia wewe upendi?
Sipendi mambo ya kusikia. Actually napenda kitu ya kuona na macho.
Mimi sijaipatana na watu ambao wako very straight. Unajua sisi tukisikia bibi yako alikuwa unakimbia huko ku deal na yeye,
Haya, hapana, hapana.
Ah.
shika tandika makofi nini, rudi kwenu nyumbani.
Eh? Hapana.
But yenu ikwangi hivyo.
Ah ah.
Interesting. I want to let you go home, eh?
Yes.
But najua nimewakalisha hapa, nataka kuwapatia. Najua mnashindwa hii 10,000 itawafikiaje.
Inakaa sana.
Acha niwapatie 10,000. Nguo mlikuwa mshashonesha, mnasema mnaendea mnasimamia harusi.
Yeah.
Yeah.
I want to make your week ikuwe mzuri. Hii wiki yote nataka ikuwe mzuri.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Mkienda hata kusimamia harusi nataka mna motivate watu. Hata kuna mtu ambaye wa kanisa yenu pengine atawaona kwa TV. Unaona? Na asikie mmepewa hii pesa, at least mfanyie. Hii 10,000 nawapatia, nataka mfanye nayo kitu ya maana. Msiende tu muiweke tu hapo hivyo ati nini. 10,000 is a lot of money. Mfanyie vitu zenu. Juu hata sisi tukipeana tutakuwa tumepewa na masponsors wetu.
Yeah.
Na wakati niliwasimamisha pale mkasimama, I don't take it for granted. I really appreciate.
Thank you.
Juu si kila mtu ambaye anasimamanga akisimamishwa. Watu wengi wanapenda kutupigisha chenga. Mtu akisimamishwa hataki kusimama. But nataka tufanye hivi. Kuna kitu ambayo iko kwa roho yako. Maybe ungependa kuambia bibi yako. Hujai mwambia, ungependa kumwambia.
Kwanza niko na swali.
Uliza, uliza.
Hii 10,000 unatupea, wewe unatoa wapi?
Okay, niko na sponsors ambao wananipatianga wako Germany, wengine wako US, all over the world, eh.
Okay.
Wananitumianga, wananiambia Samaritan, enda kwa street. Ukipata mtu ambaye ako loyal, mpatie hii pesa. So sitakai kuikula peke yangu. So nataka kupatia watu. Unaona venye tu tumepatana nyinyi nikaongelesha nikamwambia nawapatia pesa.
Leo tumekuwa lucky.
Yeah, you are very lucky. Unaona? So ndio nimewaambia
Na mimi tumepata 10,000.
Tumepata 10,000.
na unaona saizi kwa hizo challenges zote kuna challenge tu mbili ambazo zimebaki ndio ni wa release.
Eh. Wow.
Tell your wife something nice, kitu ambayo hujaimwambia.
Ai, sasa nini sijai kuambia?
Kitu yote, eh?
Mama Ryan, nini sijai kuambia kwa hii maisha yetu?
Yes.
Actually nitapenda tu ni acha nirudie.
Unaweza ongezea?
Nampenda.
Hivyo tu.
Mama Ryan nampenda.
We, imefika hapo.
Yeah.
Hauna kitu mzuri ati oh, nini nini. Unaweza taka kumwambia nini?
Mimi namwambia nampenda tu sana kwa kuwa a caring husband to me na a good father to our kid. Yeah.
Congratulations. Now, mi nataka tufanye challenge ya mwisho kuuliza swali. Ushashika simu yake?
Simu ya mwanamke unashika?
Niulize tu bro.
Sijaishika. Usishike simu ya mwanamke.
So mimi nimeuliza tu, ushashika simu yake?
Sijaishika.
Hujawahi?
Sijaishika.
Ushashika?
Si ndio?
Hey, okay. Hapa kuna mambo. Ulishika ukafanyia nini?
Lazima nichukue nipitie pitie.
Ukiangalia nini? Haki ya wanawake wanakuwa wametoka vibaya. Simu yako inashikangwa na yako. Yaani ya mwanamke ni shida hasa. Simu ya mwanamke anashika nini na yeye ana yake anasema si ndio nishaishika.
Eh.
Ulishika unashikanga ukiangalia nini?
Lazima niangalie tu messages. Kama kuna tu messages, si ndio?
Kuna mtu mna compete na yeye. Aha.
Ah.
Ushashika, ushampata na mtu yote?
Ah ah.
Hujawahi?
Ah ah.
Bro, hujaishika simu yake?
Sijaishika.
So nikuulize, nataka tufanye hivi.
Yes.
Nataka kujua. Umemsave aje kwa simu yako?
Abi.
Habi.
Yeah.
Wewe umemsave aje kwa simu yako?
Mama Ryan.
Madam. Nakwambia tu ukweli, sikufichi.
Eh?
Hapa kuna mchezo unachezwa. Hapa kuna game.
Hmm?
Wewe umesave bwanako Habi na wewe umemsave kama
Yeah.
Mama mtoto wangu.
hakuna babe.
Ai, babe naje.
Asiwe mtu. Okay, wewe unajuanga umeseviwa hivyo? Unaonanga ukiwa umeseviwa hivyo?
Ah.
Na uko comfortable. Hakuna babe.
Ai, kuna babe.
Kwa nini?
Kuna babe. Sababu
Give me a valid reason of why you should not call her babe. Na yeye amekusave kama hubby.
mimi kumuita Mama Ryan amenizalia mtoto.
Oh.
Yeah, sasa niliona hizo petty petty names. Hapana.
So we mambo ya
Mambo ya kumbeb.
babe nini nini,
She is my wife.
na ni mama ya mtoto.
Na ni mama ya mtoto wangu. Acha nimsave Mama Ryan.
Miaka yote kutoka upatane na yeye ulikuwa umemsave babe, ushaimsave jina yenye ushaimsave kabla ya kuzalia. Ilikuwa jina gani?
Nilimsave na jina yake.
Aya.
Yeye akanizalia mtoto nikabadilisha jina.
Then akakuzalia mtoto. Huyo ni romantic. Anakuwa romantic.
Si ndio?
Wewe uko sawa ukiitwa hivyo?
Eh?
Hapana, siko sawa.
Mjaiongelea hiyo kitu. Unaonanga eh.
Hapana. Tujaiongelelea.
Uonangi ikiwa big issue na wewe umemsave hubby.
Eh.
Kwa nini siamini huyu jamaa? Bro, tusaidie na simu yako.
Simu yangu?
Tunataka tuangalie umemsave aje. Na this is the last challenge ambayo niko nayo na nyinyi.
Eh.
Nataka tu kuangalia.
Na hii simu yangu niko nayo utatumia kweli? Yes, ni ya biashara bana.
Nisaidie. Haina shida.
Ni ya biashara.
Haunanga smartphone?
Ai, smartphone hapana.
Hii ni unatumianga?
Hiyo.
Kona smartphone.
Iko?
Iko.
Iko wapi?
Kwa mfuko.
Ah, nitolee smartphone.
Acha nikupe.
Ah, ukora. Ukora zote mbili bana. We. Niweke password. Hata sitaki hii sana. Lakini unaona hawa watu? Nimependa venye hata uko kwa hapa mbele ni wewe umewekwa, hata sijaenda mbali.
Eh?
Nipatie namba tatu zako za mwisho.
961.
961 za mwisho, eh?
Yeah.
Nasema umemsave Mama Ryan.
Mama Ryan.
Tudun tudun. Ulikuwa umenidanganya kwa nini uko una hii simu?
Usijali bro.
Uliza. Wengine ni hawa.
Usijali.
Ah, unaona hawa?
Eh?
Hawa wanapata. Simu shuke kwa gari mkuja na masimu zenu hapa. Unaona? Wakora hao pia.
Eh?
Unaona venye wanapita wataki kusimama hapa.
Hawataki kusimama.
Hawa ni watu ambao wana watch TV yetu sana. Nipatie namba zako tatu za mwisho tena.
961.
961. Kweli hata nimeona mlikuwa mnaona. Okay. Siwezi soma message zenu nyinyi wawili, sitaki kuongea mambo zenu.
Yeah.
Nimeona Mama Ryan. Bwana mtoto mzuri bana. Very cute boy. Mbarikiwa. Wow, okay.
Mm.
Interesting.
Alright.
Who's Njeri?
Jerry. Jerry is my colleague at Gikomba.
Unaona vitu alimtumia. Kuna mzigo inatoka majuu. Hurry up and grab this dear. Kwa sawa? Kimuita kitana dear.
Hapana. Bora mimi hajai niita hivyo.
Hai. Sasa hiyo ni jina ya kazi bana. Unajua kwa kazi
Jina ya kazi dia, jina ya kazi aje?
lazima tukue na malumbano kidogo.
Okay, unaitananga na mademu wengine dear, lakini huwezi ita hata bibi yako, huwezi msave hata jina dear.
Wa
Huyu nani? Njeri nani?
Jerry ni colleague wangu Gikomba, tunafanya naye kazi ya kuuza tu nguo. Yeah.
Akata akana kitu bana. Shika hii.
Asante.
Hii ndio nataka kukaa nayo. Eh, una grab haraka, hebu leta hiyo. Hebu leta hiyo.
Ni nini hujaona?
Leta hiyo, leta hiyo, leta hiyo. Hiyo una grab haraka.
Mimi angalie tena.
Unaona venye amesema asante kama ameweka huko.
Ni nini hujaona bwana? Eh?
Acha niangalie sent. Sent is empty.
Ama delete.
Eh?
Ama delete.
Nimedelete nini sasa?
Lakini tumekuwa naye hapa sijaona akidelete.
Hey.
Sent iko is empty. Nyingine ni hello tu.
Yeah.
Venye umeichukua haraka nika.
Ni ya biashara itakangi kukaa nje sana. Eh.
Nini roho inapiga bro? Roho inapiga nikiwa hapa nasikia du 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 du.
Maana umekaa na simu yangu sana bwana.
Sawa. Ah, lazima tuangalie tu pole pole. Na wewe unisaidie na hapo pia.
Eh? Umechunguza simu yangu sana bwana.
Yangu.
Eh.
Tunaangalia vile tumeangalia yake, tuangalie yako pia.
Yaani ulikuwa uangalie yangu.
Zote tunaangalia zote.
Mbona?
Apeana, si hata mimi nimepeana tu.
Ngoja amalize na yako.
Hey.
Bro, uboekangi kukaa na dem moja?
Acha nikuwe na dem moja.
Uboekangi uchokangi?
Sijaichoka.
Hakuna hata ka mtu mna flirt nako hapo hivi?
Hakuna.
Kwa sure.
Huku kuna watu wazuri wazuri huku. Hiyo ni couple lingine watu wanapita huku. Unaona hapa pesa inaenda kuwa mingi, Ya kupeana huku lazima tujipange. Naona mkichukua hii pesa bana. Saidia na yako.
Unaona simu yangu Unaona simu yangu iko sawa?
Ni nini inafanya you hata okay, unajua mimi hata venye ulikuwa unaongea unakaa wewe ndio mtu ambaye una cheat, even the way you ulikuwa unajitetea tetea.
Eh.
Secret ni gani? Kupenda mwanamke mmoja.
Secret kupenda mwanamke mmoja. Hauta spend sana kama mwanaume. Ukiwa na mwanamke mmoja hata kwa akili
Ushajipata ukispend?
Eh.
Ukiwa na wawili?
Haya, hapana.
Ako na mambo anaongea. So nataka I release you muende nyumbani. Nisaidie na simu yako. Hata nikushikia maembe ama bro, maembe, hata sijui nianze kukua watu mapema.
Naenda na maembe hayo tu.
Shikilia maembe mapema ni. Nataka tu kuangalia. Umesema umemsave Habi.
Yeah.
Niwekea password. Ni nini wasiwasi?
Yes, kwa mwanamke si
Unaona venye anakataa na simu, kwani kuna nini? Eh? Umesema ushikange simu.
Hayo simu siguzange. Hata nimeshangaa wewe amekupea.
Ah, unijuu.
Eh.
Pesa, money is wakati uko na pesa bro, unaona ukitafuta pesa atakuwa anakupea simu kila wakati.
Eh? Oh,
Eh, tafuta pesa.
sawa sawa.
Nipatie namba zako tatu za mwisho. Sitaki kusoma conversation zenu nyinyi wawili.
646.
646.
Yeah.
Ngoja nikusave kama Habi. Tunaangalia majina tu venye tumeangalia kwa zako. Angalia vitu kama I love you.
Usiogope kutoa siri. Ukipata kitu strange unaniambia tu.
Kuna.
Huyu anaweza kuwa na kitu yote strange.
Hakuna.
Ukipata kitu strange niambie tu.
Hiyo haiwezi.
Bro, kuja kidogo, acha tuongee na
Mbona nimeitwa kando?
Hebu kuja tuongee. Bro, kwa nini ushikange simu?
Simu sikangi juu. Kwanza natakanga amani ya kwangu na peace pia kwa
Ushika hivi ukasuspect bibi yako?
Sijai msuspect.
Na chenye ndakwambia saa hii will you hold it ama utastahimili?
Ita depend with how imetoka hii imekuja.
Anafanya job wapi?
Secretary wa MCA wetu.
Na message za huyo MCA. Message za MCA. Mwanamke akasema, "Don't worry sweetie, I just deleted them." Hizi ni message alikuwa amedelete. Akamwambia, "Did you do as I told you?" Akamwambia, "Yes. I tested and found that I'm pregnant." Ako na mimba?
Akona mimba?
Okay. Akamwambia, "We need a plan. Make him believe that the pregnancy is his." Akamwambia then, kauliza, "I already told him about it and he's so excited. How about the accident plan?"
Akamwambia, "I got you. I will organize with the driver Moturi." Akamwambia, "Okay honey, promise me you will never let me down." Hii sasa hata ndio imenishika. "Trust me honey, I will make you my second wife when you do as I instructed you. Kill Julius." Julius nani?
Kill Julius?
Haya, kuja.
What?
"Kill Julius and the unborn baby. That's a direct ticket to the winning of our 2027 election. Then you will have to dress in black for a whole week as a symbol of victory." Hizi sweet ndio nimeona, alafu nikaona hizi mambo za honey. Shika.
What? Messages from MCA.
Ndio hizo.
Nini simu yangu kwani umepeleka wapi?
No, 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 no. Usikuje.
Mbona?
Narudi.
No.
Stop it.
Basi acha tuongee, tunaweza ongea. Leta simu.
Tunaongelea kwani unajua kitu?
Sijui. Lakini we can talk.
No. Leave this phone.
Tunaweza ongea lakini sasa mbona umechukua simu yangu?
Mama Ryan.
Yeah.
For us being in marriage 7 years. Kuna kitu uko nayo unaweza niambia yenye sijui?
Lakini tunaweza enda kuongea kwa nyumba.
Kwa nyumba?
Si ndio? Kwani lazima tuongelelee hapo kwa barabara?
Kwa nyumba?
Si ndio? Si unaona, hebu ona sasa unaniibisha kwa barabara.
Ni plan gani umekuwa nayo nami?
Tunaweza enda kuongea kwa nyumba.
Hii issue tunamalizia hapa. Tunaiongelea hapa.
Hapana, acha tukaongea kwa nyumba.
Leave this phone.
No.
Nitakupiga.
Acha tukaongelea kwa nyumba basi.
Kwa hivyo hata mimba umebeba si yangu. Mama Ryan.
But we can talk. Tunaweza ongea.
Talk telling me what? Mimba umebeba miezi 3 si yangu.
I can explain.
Explaining what?
Naweza explain.
Sitaki explanations, ungeniambia before.
Basi twende tukaongelelee kwa nyumba, si hapo kwa barabara.
Hapana. Alafu you want to use me as a sacrifice.
No.
Kwa hivyo hivi ndio mmekuwa mkifanya na MCA.
No. Babe, we can talk.
Don't babe me. Don't babe me. Let me live. Maisha yako yote enda umalize na huyo MCA. Nimwambie simu nibaki na.
Hapana, tunaweza ongea. Sasa unajua.
Hatutaongea. Hatutaongea.
Sasa tumekaa hiyo miaka yote 7, unakuja kuniacha hapa saa hii venye niko na mimi.
Juu umeona MCA ni muhimu kwa maisha yako kuniliko, acha nikuruhusu uende uishi na huyo MCA.
Siwezi ishi na MCA, wewe ndo bwanangu.
Ili maisha yangu ikuwe vizuri, mbona mnataka kunisacrifice?
Basi tunaweza ongea.
Kusema nini?
Tunaweza solve, si lazima, si issue.
Kusolve nini? Uniue uwe mtoto wangu.
Hapana.
Baada mko na mimba ya miezi ngapi?
3.
3 bro. Nataka kutumiwa kama sacrifice.
Kwani ni kazi gani unaenda kufanya kwa MCA?
We.
Mimi ni secretary tu.
Na secretary gani yenye mnaongea na mambo ya MCA?
Rudi.
Secretary tu ya kawaida sasa. Unaona wewe ndio umeleta hizi vitu sasa. Sasa
Nimeleta hizo vitu na ni simu yako yenye nimesoma.
wewe mbona kwanza umetusimamisha?
We.
Wewe ndio umesababisha hii kitu yote.
Actually bro, umenisaidia.
Aje sasa.
Nimejua kitu sikuwa najua. Mbona unicheat?
Amekusaidia ama ametuharibia?
Acha ndoa iharibike, lakini mbona unadanganya na MC wangu?
Mimi sitakudanganya. Tunaweza ongea.
Umekuwa ukifanya na MCA good 3 years. Kumbe mnanicheat. Hata ball umebeba si yangu, unaniambianga ball amenibeba ni yangu, nimefurahia mzee.
Alikwambia ni yako?
Haya hapana.
So the unborn baby mlikuwa mmeplan muue ndio. What kind of things are you doing with the MCA?
Kuna, there's nothing.
There's nothing.
Yeah.
All this plan there is nothing.
Basi sisi nimekwambia tunaweza ongea.
Okay. Kuacha hizi tumeona. Hizi delete zilikuwa gani?
You deleted message from this phone.
No.
Okay, so you were tired with him.
No. I'm not. Sisi kuwa tired, he is my husband.
What are you trying to do? Hey.
Kuja tuongee.
Mama Ryan, don't babe me. Takupiga.
Tunaweza ongea ni nini?
Takupiga.
Basi tuongee tu tumalize.
Usini babe.
Basi tuende tuongelelee kwa nyumba.
Kufanya nini?
Si tunaenda kuongea.
Kufanya nini?
Si kuongea tu solve hii kitu.
Usiniambie kuongea. Hapa hakuna kitu tunaongelea, hakuna.
Sasa nataka kumaliza hii ndoa hivyo tu. Aje sasa?
Anamaliza ndoa na already ulikuwa wewe ushaharibu.
Yes. Mimi sijaribu.
Umeplan kuniua?
No.
Umeplan kuniua?
Haikuwa intentionally.
Hujaribu ndoa? Ilikuwa?
What were you gaining kumfanyia hizo vitu zote ulikuwa unamfanyia?
Okay.
Bro, kuongea ukweli, wewe na yeye nani anapata pesa mingi? Ni wewe ama ni yeye?
We?
Baba Ryan, nani anapata pesa mingi nyi wawili?
Yes. Okay, anapata pesa mingi kuniliko.
So ni mambo za sacrifice ndizo mnapatanga pesa nazo.
No. Basi let me be honest. Hii yote tulikuwa tunataka huyu MCA apate kiti 2027. Hivyo tu.
Na through killing your husband and killing them baby baby.
Kuniua na kuwa unborn baby.
Haikuwa intentionally.
Haiko intentionally.
Yeah.
Sasa nisingepatana na huyu ndugu yangu ametusimamisha hata simjui. Ningejua yote.
No, ungejua. But I'm sorry.
Sorry.
Yeah.
No. There is something wrong.
No.
Taka kunyang'anya simu yako nikae nayo?
No, hapana, sifanyi.
Ubaki bila simu?
Sifanyi hivyo. Si nimesema I'm sorry.
Let's do this. Enda pange vitu zako. Isifike kwa nyumba nikupate. End uishi na hiyo MCA. Juu hiyo ndio maisha mlikuwa mnataka.
Aje sasa.
Siwezi kaa na wewe unataka kuniua juu ya fedha, juu ya sacrifice. MCA mwenyewe amekuwa kwa kiti miaka 5. Mimi mwenyewe hajai nisaidia. Unafanya kazi na yeye. Mnapanga kuniua.
But I'm sorry.
Na mbona ulidanganya mtoto ni wangu?
Na Ryan ni wako?
Mbona ulidanganya mtoto ni wangu?
Ryan ni wake?
Ryan
Yeah.
Bro, Ryan ni mtoto wako pia.
Ryan ni mtoto wangu.
Kwa hivyo huyu mwenye amebeba ndio si wako.
Nimejua leo kwa simu.
Unataka advantage ya mwanako juu ni mpole?
No.
We?
Bro, imeniuma.
But we can talk.
You want to talk.
Tunaweza ongea tafadhali.
Umejua nakwambia nitakupiga usikii.
No, tafadhali tunaweza ongea.
Nakwambia nitakupiga usikii.
Tuongee basi.
Unataka ni react ndio ujue niko serious?
No. But si nimekwambia naweza explain.
What do you want to explain?
Unaweza explain nini?
Unataka kuexplain nini?
So mlikuwa mnapanga kumuua lini?
Okay. But don't do anything. Sawa?
I don't do anything.
Usifanye vitu.
Mbona?
Sinaongea ukweli. I'm being honest.
Sitaki kunyamazia honest zako. Ungekuwa honest, ungeniambia before.
Lakini nilikuwa nikwambie.
Ulikuwa uniambia lini?
Ulikuwa umwambie utamuua?
Ulikuwa uniambia utaniua?
No. Hapana, sikukwambia.
Eh.
And you want to be the MCA second wife. Uko sawa na hiyo?
No.
Bro, kuna kitu mbaya mahali. No wonder kila siku anakuja kwa nyumba ka carry bag. Mi nadhani hata nika salary advance. Sasa umefuata pesa,
Hapana.
umejaribu kufanya.
Si nikwambia tuende tuongelee kitu kwa nyumba.
Siwezi ishi na wewe unataka kuniua. Siwezi ishi na wewe unataka kuniua. Despite that, unataka kuua hadi mtoto wangu. Mwenye nilikuwa najua ni mtoto wangu, sasa unaniambia naona message si mtoto wangu.
Leave me alone.
No.
Go. Go your way. Don't babe me. Go your way. Go your way. No. Stop it.
Sisi tuongee.
Ah, tutaongea. Hey. Tunaongea tukisema nini?
Si nimekuomba msamaha.
Sitaki msamaha yako.
Basi sisi Kwa nyumba.
Let me live. Nyumba gani?
Si kwetu.
Kwenyu na nani? Yaani utafute MCA muongee naye, mimi achana na mimi kabisa. Maisha yangu imekushinda.
Sasa hivyo ndio unaniacha ama?
Nimekuacha hivyo.
Mbona?
Kaa huko.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.